Yasin innaka lamina al-mursalin ala siratin mustaqim. Tanzil al-azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Sadaqallahul azim.
Watembeza mwanangu kitu.
Baridi.
Tusikilizie.
Kabisa. Vipi lakini?
Unyama, unampata yule demu Mkenya yule?
Ah, yule. Yule namjua.
Yule demu namuelewa kinoma.
Ah.
Sema ndio hivyo yani kubali, sasa sijajua kwa nini.
Si unajua tena mwanangu, haya wanawake zetu hawa noma sana. Si unajua sasa. Cha leo chenyewe hicho.
Ah. Hichi kinanikumbusha mbali.
Kabisa.
Enzi zangu za depo.
Ah. Kweli noma baba.
Sasa kama itawezekana ndugu yangu Munda,
Kabisa.
wewe yule pale Mkenya yule umtokee.
Au vipi?
Ukishamtokea unamuelekeza msitu wangu kwa bwana Uchebe, kasema yeye amekuelewa, amekulavu.
Baridi hiyo imeisha.
Unaenda unampanga, unampanga, unampanga anajaa.
Kabisa. Kabisa, basi hiyo imeisha mwanangu.
Sasa oya, unamwona shehe yule?
Yule nimemuona yule.
Yule wa kwetu yule. Hatumwache. Oya, anakaribia kufika huyo.
Oh, tuzime bwana.
Bali pia nikipiga ile.
Kabisa.
Wewe mzungukie kwa huko.
Baridi. Baridi.
Basi inshallah.
Kwa basi.
Salamu.
Vipi shehe?
Sawa.
Wema?
Kwema.
Au sio na shaka, nishakizima hii.
Ndugu yangu, mwezi wa Ramadhani, mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, unavuta bange?
Na tadasa au si?
Unavuta bange ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana wake, ambapo
Kwani imeandikwa wapi lisivute?
vitabu vinakataza vya dini. Wewe kwa jina lako unaitwa nani?
Kitabu umekiandika wewe vipi babu?
Mwenyezi Mungu waone.
Hebu tusaidie mali zetu si tusepe.
Mali gani?
Tusaidie mali zetu si tusepe.
Mali gani?
Hatutaki ugomvi na wewe shehe. Tusaidie mali zetu si tusepe kwa amani.
Uwa mwanangu Uchebe. Uwa hatujaja hapa kuongea ongea. Tujaje kwa ajili ya somo. Chukue kilichotuleta.
Hatuchekeshi.
Tulia hivyo hivyo shehe. Tulia.
Tulia.
Chukua mali tuondoke. Tulia.
Shehe taratibu.
Chukua mali. Tulia wewe.
Tulia.
Tulia hivyo.
Shehe.
Tuondoke.
Ndugu yangu huko.
Nyie watoto, nyie, wewe. Wewe. Mwenyezi Mungu, ni nini hiki? Huyu si munda huyu. Ah. Mwenyezi Mungu, nadhalilika mchana wa Ramadhani huu, unaniletea mtihani gani Mwenyezi Mungu? Ni nini hiki jamani? Ah. Mali zangu zishaenda sasa. Ah. Nini mtihani? Mtihani kabisa. Mwenyezi Mungu. Yule kijana mimi nitamfanya nini sasa yule jamani? Kijana namjua. Ngoja nifike kwa sisi.
Bwana flash yangu. Vipi hapa ndugu yangu?
Fresh makaa sana.
Safi.
Vipi
Bwana tulikuwa tuna shida na soda kidogo, kuna mbaya tumeiokota hii hapa.
ah, tambo
iPhone hiyo kabisa, utusaidie kidogo tu.
kweli naona tunda ile hapa inaitwa wapi tena hii? Sio unachukua na baadaye na nakuletea na mizozo hapo baadaye.
Wewe tunaona hata password haina. Hiyo ya kwangu hiyo kabisa.
Eh, naona sana kweli.
Wewe fanya tu riziki mantashau.
Baadaye sije nikaingiliwa hapo.
Hamna uwezi kunasa hiyo uhakika.
Kwa ngapi nikuachie hii?
Fanya 50 tuishi.
50.
Kabisa.
Shuka kidogo. 50 mbona pakubwa mzee, punguza hata kidogo.
Ah, wewe mbona bei sana bure? Yaani iPhone kwa 50 unalalamika. Hiyo mwenyewe ukimpelekea shemeji anatulia, anatula, safi.
Basi punguza kidogo ndugu yangu.
Ah, sema wewe una shilingi ngapi?
Mimi nakuachia 40.
40. Oh, tunachukua.
40 hapo ongeze kidogo bwana.
Ongeza kidogo hata mtano hapo.
40 ipo uhakika, ni hapo chapu kwa haraka.
Ah, masuala sio mengi.
Ambia tuje hiyo tuondoke.
Bali tuingie tuenzetu.
Haina noma.
Hapo safi au vipi?
Fresh mwanangu, sasa haina shida yote.
Poa, haina shida hiyo baba.
Basi baridi mwanangu.
Poa poa.
Haina noma. Da, kweli noma. Tambo la kwenda mwanangu, alafu bei ya kisoda hii. Hapa kana kutumia wife mtaani akaenda katambe kwa mashoga zake kwamba nina mume. Eh, haina hiyo sasa. Wife we. Mama watoto. Mke wangu nimekuletea simu, nimekununulia hapo nje mara moja. Nimekupa utambe nalo tambo hili. Tambo la kwenda hilo.
Mume wangu. Nashukuru sana.
Nataka ukatambe mke wangu, watu wakuone wenzako kwamba unamiliki iPhone.
Nzuri kweli. Ah, iPhone.
Yeah.
Asante mume wangu. Nakupenda sana.
Umeipenda?
Yeah.
Nashukuru kusikia hivyo kama umependa na umelizia.
Yeah, asante sana. Yeah.
Sasa mke wangu, vipi leo mpika nini kwanza?
Be. Ah, kuna ubwabwa na maharage.
Basi sawa. Sasa vipi ile issue nilikwambia jana ile?
Ah, mume wangu, lakini si tulimaliza hiyo issue.
Sasa hamna mke wangu. Si unajua mimi mtoto wa kiume alafu Zingine nilivyokuelekeza inabidi unizingatie mume wako, nimekuoa.
Nilikuambia huu ni mwezi mtukufu mume wangu. Unajua vizuri haifai.
Sawa mwezi mtukufu, lakini mimi mmeo.
Hata kama wewe ni mume wangu jamani, si unajua kwani mila na desturi lazima uambiwe?
Sasa nisipokueleza shida zangu wewe nitamueleza nani mke wangu? Wewe ndio kutatua shida zangu.
Hii ni kitu unafaa wewe unaelewa, na mimi hapo nishasema na nimemaliza, sirudi tena.
Hapana kitu kama hicho. Mimi nimekuelekeza inabidi nisaidie shida yangu.
Ndio nishakwambia mimi nishakukataza.
Mimi nimeongea kama mmeo, inabidi nisaidie shida yangu.
Siwezi. Nimeshakukataza na ndio siwezi na ndio natoka hivi.
Ya. Sasa unaenda wapi? Mke wangu unaenda wapi?
Yaani mwanaume akikiabuka tu.
Mambo mengine tunaongea ndani sasa unaenda wapi? Rudi kwanza. Mke wangu. Mke wangu ngoja kwanza sasa. Subiri kwanza. Unaenda wapi sasa mke wangu? Eh? Abi ndio tuongee ndani. Sasa unakaa nje tunaongea na maisha nani?
Yaani tutakuwa tunaongelea hili swala kila siku.
Lakini si unielewa, lakini mimi mmeo, lakini na hilo jambo la kwangu mimi kuomba wewe, nitamwomba nani au shida zangu nimueleze nani?
Yaani hata aibu huna. Huu ni mwezi mtukufu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salaam.
Heri shekhe.
Hey, kwema.
Wema. Nimetokea mbali lakini napita hapo nasikia vurugu baina ya watu wawili hapo, sijajua shida ni nini. Kuna tatizo gani ndugu?
Hamna tatizo shehe, ila kuna changamoto ya kifamilia hapo tutakuwa tunaweka sawa.
Shehe, hata ni bora umekuja. Mume wangu hapa anajua huu ni mwezi mtukufu, lakini bado ananiomba unyumba. Kweli?
Allahu Akbar. Shekhe, samani kama nitakuwa nakuingilia kwenye jambo lako, lakini ningependa kukufahamisha kitu. Unajua, unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo letu sisi kwa Mwenyezi Mungu ametuletea huu mwezi ili sisi tuwe wacha Mungu. Kwa kupata ule ucha Mungu, kuna baadhi ya vitu tumekatazwa tusivifanye kidini. Miongoni mwa vitu hivyo ni kama hilo ambalo mkeo amelikataa. Yeye yupo katika upande sahihi. Sawa. Basi ningeomba ndugu yangu huo unafika masjidi pale, natoaga darasa mida saa 10, kama utapata wasa na nafasi huo unafika, ili tujue kabisa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani lengo lake ni nini kwetu sisi.
Mwambie shehe.
Ni hivyo basi, huna budi kumuomba radhi mkeo kwa jambo hilo, na baadaye ufike masjidi pale ili upate darasa ndugu yangu. Na kuomba ufike bila kukosa. Fanya hima shehe.
Sawa, nimekuelewa shehe.
Basi mimi naomba niwache.
Sawa.
Nashukuru sana.
Sawa shehe, Nakuja.
Ufike bila kukosa. Fanya hima ndugu yangu.
Sawa shehe.
Asante.
Wewe asubuhi njema.
Shemeji asante, mimi naenda.
Shehe, asante. Nadhani umesikia chenye shehe amesema.
Nimekuelewa mke wangu na nimemsikia. Naomba kweli nimtake radhi, kwani mmeo nimekosea. Na kwa ile haitajirudia tena kitu kama hicho. Nisamehe sana mke wangu.
Sawa, nimekusamea lakini usirudie tena.
Haitorudia.
Sawa.
Okay, mimi ngoja nitoke basi. Naomba nikalale.
Hautakula kwanza?
Hapana. Unajua msimu wa Ramadhani mimi niweze kufunga sasa hivi tena.
Sawa. Mume wangu, wewe ndio katafute.
Okay, bye.
Bye.
Basi.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Odi. Odi.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Kwema.
Kwema.
Mama yupo?
Ya, yupo.
Samahani, nina shida naye.
Ya, sawa. Kuna mgeni wako.
Karibu.
Asante, asalamu alaykum mama.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni.
Asante mama.
Habari za huko?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi za mfungo?
Salama, karibu.
Asante mama. Sasa mama, mimi nilileta taarifa kwamba nilikutana na Amunda wakati natoka msikitini, lakini wakanifanyia tukio, alikuwa na mwenzake, wakanifanyia tukio, wakaniibia simu yangu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Sawa. Sawa sawa.
Nilikuwa na simu kubwa pamoja na simu ndogo, zote wamechukua.
Sawa sawa.
Na Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa, wakati napita huko njiani, ile simu kuna maeneo nimeiona.
Sawa.
Itakuwa ameuza, sikuiulizia.
Ndio.
Lakini yote hayo mimi nimeacha mama.
Sawa sawa.
Ninachokuomba akija mfikishie taarifa kwamba afike msikitini ili apate funzo, maana huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na mambo anayoyafanya haviendani kabisa mama.
Ndio. Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo mimi nilikuja ili nikupe ujumbe huo umfikishie.
Haya, inshallah kheri. Haya, asante, nashukuru.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante sana. Asante.
Haya, asante.
Inshallah.
Haya, haya. We mjinga, mbona unapita tu hapa kama unioni?
Sema. Funga funga tuondoke lelo, mchawi ana huruma. Funga funga tuondoke lelo, mchawi ana weka baria. Weka baba. Walete. Funga funga tuondoke lelo, mchawi ana huruma. Funga funga tuondoke lelo, mchawi ana huruma. Funga funga tuondoke lelo, mchawi ana huruma.
Cheketu cheketu mlete mtoto akilia, mlete cheketu cheketu mlete.
Naiona mizimu inaniambia kuna mtu anakuja.
Mlete. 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 Cheketu cheketu mlete mtoto akilia, mlete. Wakulu. Mbwai kama mbwai we mbwai. Mbwai kama mbwai we mbwai. Cheketu cheketu mlete mtoto akilia, mlete cheketu cheketu mlete. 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 Cheketu cheketu mlete mtoto akilia, mlete. Wakulu. Mbwai kama mbwai we mbwai. Mbwai kama mbwai we mbwai.
Mganga wapigi hodi kwa mganga. Ingia kijana na viatu vyako baba.
Asante, asante kiongozi.
Ingia baba, kalia jiwe baba. Kalia jiwe baba hilo.
Asante kiongozi.
Baba umefika kwa mkulu.
Asante.
Baba, baba, baba.
Ndio.
Wakulu wanataka wakuone baba.
Ndio.
Baba na matatizo makubwa baba.
Ndio, ndio.
Baba, kamera zangu nimekuona toka mbali baba.
Ndio, ndio.
Baba, baba, baba.
Ndio.
Sema tawile baba.
Tawile. Mimi nina shida Tawile.
Sema tawile baba. Tawile baba.
Ndio kiongozi.
Sema tawile.
Mimi nina shida bwana. Mimi ni mfanya biashara. Ndio. Kama unavyoelewa kipindi hiki kinachoendelea ni kipindi cha Ramadhani kinakaribia. Na sasa ndo tupo kwenye huo mwezi. Na biashara zangu naziendesha, na genge kubwa nimefungua sokoni. Sasa unakuta biashara zangu haziendi, unakuta nanunua magunia ya viazi, nanunua magunia ya nyanya, yanabaki pale pale, yani yanauzika kidogo sana. Wenzangu unakuta wanauza mpaka wanamaliza.
Nishaijua shida yako, nishaijua shida yako.
Ndiyo kiongozi.
Weka nia yako baba. Taratibu baba.
Sawa.
Taratibu usije ukavimba jino baba. Ongea shida yako, mweka nia yako baba.
Ndiyo kiongozi, tayari.
Tajie jina lako baba.
Sawa, mimi naitwa Chapa Ulinge.
Baba, chapa ulinge.
Ndiyo kiongozi.
Chapa ilinge, chapa ilale.
Chapa Ulinge.
Chapa ulinge.
Eh.
Chapa ulinge, unaonekana unapenda sana wanawake chapa ulinge.
Hapana.
Chapa ulinge, unadanganya mizimu.
Kweli tena, hapana kiongozi.
Mizimu unaidanganya chapa ulinge. Nimekumulika baba, matatizo yako yameisha.
Tawile, tawile.
Mimi ndo kigagu wa kigagulo. Ili mali mwana wa ukaya, Shwaibu mwana wa ukaya.
Tawile, tawile.
Ili mali mwana wa ukaya, kijana kijana.
Ndiyo kiongozi.
Unachotakiwa upigwe miti.
Ah, mbona nilipata taarifa zako mbaya? Kwa nini?
Hamna taarifa mbaya bi mkubwa yoyote niliyoipata.
We nasikia umeichukua simu ya Ustazi Ibra umeiba. Kwa nini? Mwezi mtukufu wote baada ya kumrudia Mwenyezi Mungu ukafanya mambo ya kheri, wewe tena unafanya mambo ya shari. Hujui kama huu ni mwezi mtukufu?
Mimi sijakutana naye kwanza huyo Ibra.
Umemchukulia kaja hapa kunishtakia. Kanieleza bwana mwanao kanipola simu, kanibia na watu wamemuona. Kwa nini umeenda kuuza? Naomba uirudishe na nataka sasa hivi ubadilike, ufanye masuala ya ibada na kufunga. Nataka uwe mtoto mzuri. Kuanzia sasa hivi sitaki mambo yako haya uko na uizi.
Sawa mkubwa, mimi nimekuelewa.
Haya, na kuanzia sasa hivi simu urudishe ya ustadhi, na kuanzia sasa hivi nataka swala tano swali, ufanye ibada, uwe mtulivu na kufunga ufunge na utulie, sitaki kaeka.
Ila mimi simu nishauza bi mkubwa.
Uifuate kuliko user. Uirudishe hapa. Au tuende mpaka huko tukamfuatilie. Unadhani unamjua alomuuzia?
Namjua
Nataka hiyo simu haraka sana, uambie vibakazio simu irudi hapa haraka mara moja.
Sawa, nimekuelewa.
Haya.